Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu yuko mchungaji wa Simba, naenda kuzungumza naye mambo kadhaa. Kubwa ni mashabiki wa Simba kujitokeza kwenye iftari ambayo iliandaliwa na Young Africans. Yameonekana mambo kidogo mchungaji ameona hayajakaa sawa. Kuna mashabiki wameenda huko hawakualikwa. Sasa mchungaji anaonekana hajafurahishwa na hicho kitendo, anataka afunguke AZ. Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda mchungaji?
Mungu ni mwaminifu sana. Unajua haya mambo ni mambo ya kiimani, si unajua? Wanajua jinsi wao mambo yao, si wanafutarisha, wanajua juu wenyewe. Kwa mimi mambo yao mimi ninashindwa siyaelewi sana. Ila nimeshangaa tu kwamba kuna baadhi ya washabiki wa Simba wameenda. Maana bwana, ukishakuwa shabiki wa Simba, kwanza watu niwape sifa, wajue. Ukishakuwa shabiki wa Simba siku zote usimamie katika weledi wa Simba. Umeona mpaka hapo? Lakini ukishakuwa shabiki wa Simba, alafu unaenda kwa mtu ambaye tayari sisi tunakinzana. Umeona bwana? Alafu unaenda kuongea maneno ambayo sio mazuri juu ya Simba. Wewe tunakuwekea question hii. Si kama leo mimi mtu kama mimi eti nionekane leo naenda kwenye mambo ya Yanga. Inaonekana kituko hicho. Umeona bwana? Hicho ni Ni kituko.
Kituko.
Sasa kuna watu ambao wanatuharibia sisi image ya Simba. Hasa washabiki wa Simba. Hawa ni washabiki ambao wamekuja miaka hii ya karibuni, umeona, wamejua mpira miaka hii. Na kuna wengine wa zamani ila wameamua kujichetua tu, lakini vitu wanavyofanya sio sahihi kabisa. Mimi mfano mimi nikwambia, kuandaa kitu kama kile, kuwakaribisha watu wa Simba sio mbaya. Kwani ukikaribishwa afu ukala ukaondoka kuna baya gani? Na tena itakiwa kabisa hata mimi vya habari vifanye nini? Vikuhoji. Hivi vitu unaenda kwa sababu vile vitu vya rohoni, unaenda unakula futari yao, unafanya unaondoka. Sasa unakaa kwenye media unamtambia nani? Na maana tutambia sisi. Bado hujanielewa bado. Kuagizwa kuambia kwenda kwenye kula futari sio issue. Hiyo haina shida. Nenda kwenye futari ukale, lakini usijionyeshe kwenye vyombo vya nini? Vya habari. Kujionyesha kwenye vyombo vya habari, kuhojiwa ni kwamba unatutambia sisi. Kwa hiyo unapotutambia sisi, unaona kama sisi maskini, sisi sio maskini bwana.
Ndio.
Alafu unatudhalilisha, unazalisha mpaka klabu. Wewe mtu wa Simba, umeenda kwenye futari. Kula futari yako, ondoka, usitake kuongea kwenye vyombo vya habari. Ukiongea kwenye vyombo vya habari kwamba sisi unatutambia. Si ndio maana yake? Sasa mimi nikwambie. Kuna watu wameenda kwenye ile futari. Wameshindwa kula na kuondoka. Unakula kwenye vyombo vya habari ili uonekane. Wewe kuonekana kwako wewe unataka sisi watu wa Simba tukuone wewe mtu wa design gani? Picha hiyo, kueleza hiyo picha. Ili wewe uonekane uko na kiongozi wa Yanga. Mnaongea naye vyombo vya habari. Mnamtambia Yanga, mnamtambia Simba. Sasa nitambia Simba. Yaani ni mtu ambaye ni mtu wa Simba amezunguka upande huu ili sisi tumuone, yani atutambia sisi kwamba yeye kaenda. Huu ni udhaifu, ni udhaifu, ni udhaifu.
Nani mchungaji kafanya hivi?
Nikueleze vitu vitatu. Vitu hivi
vitatu.
Kuna umaskini wa mawazo. Umeona umaskini wa nini?
Wa mawazo.
Alafu kuna umaskini wa vitu. Umeelewa? Kuna watu vitu vingine ni vidogo ila kwao wanaviona kwamba ni vitu vikubwa kwao. Alafu unakuwa kama unajizalilisha. Leo unaenda unazungumzia mambo ya kula. Unazungumzia mimi nimeitwa. And then baada ya hapo sisi watu wa Simba tutakuelewa vipi? Kwa kitu ambacho wamefanya kitu ambacho sio sawa. Kuna watu wote tumeshawazoea na tayari wote tushawajua kwamba hawa ni upande huu. Ila wao tayari wao washajitengenezea mazingira yao. Hawa watu tushawajua. Na tukiwajua kwa design hiyo wanatushangaza sisi. Kwani watutambie sisi watu wa Simba? Si uende ukale afu kaondoka zako kimya kimya na hakuna mtu kujua. Na inawezekana kuna watu wa Simba wamekuja wengi, ila kwa sababu wanaofahamu hawawezi kujionyesha kwenye TV. Ukionyesha kwenye TV ni maana humtambie Yanga, unatambia sisi. Kwa mimi nimeenda bwana. Na nimeenda hamjaniona. Sasa baada hapo tunakuwekea question. Kwani mimi sijaalikwa? Mimi nimealikwa lakini sikuweza kwenda.
Ulialikwa mchungaji?
Nimealikwa TBC, nimeenda TBC. Kwenye mdahalo wa TBC, lakini kule mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatia question, kwa nini uanze kutamba uko umealikwa sehemu za kula? Kwa sababu kula ni vitu vya kawaida. Kula ujifiche uondoke zako. Kwa hivyo vya habari kwamba unatutambia sisi watu wa Simba. Kwa hiyo ile kitu haijakaa sawa. Hiyo moja hiyo. Pili, kuna vijana sasa hivi wameibuka wako ndani ya Simba, ila wao wanajitapa wakiwa upande wa wanajitamba wanaitetea Yanga. Sio ndio mpaka hapo.
Nakuelewa sana mchungaji.
Yaani wako Simba lakini wao Wanasimama kama upande wa Yanga afu wanaiponda Simba. Simba ifanye vizuri, ifanye vibaya, wanaiponda.
Wanaiponda.
Sasa mimi nawapa siku 14. Ndio watajua kwamba mimi ni bulldozer, nina nguvu, nina uweza, nina mamlaka. Nawapa siku ngapi?
Unawapa siku 14 mchungaji.
Wasivae jezi za Simba. Wasivae jezi za Simba, narudia tena. Ngoja niahirishe. Baada ya mfungo wa Ramadhani kwisha na kuendelea, nisione wamevaa jezi za Simba.
Baada ya mfungo wa Ramadhani wasiendelee kuvaa jezi za Simba.
Ya, na kuendelea na siku ninavyokuja. Wakivaa jezi za Simba, mimi kama mimi. Mimi kama mimi. Narudia tena, mimi kama mimi. Ndio watajua kwamba ninaweza, nina uwezo, ni bulldozer, nina kila kitu mimi ninacho.
Mchungaji, akina nani hao mchungaji? Wataje kwa majina.
Unajua kuna watu, ngoja nieleze kitu. Unajua kuna watu wanachukulia poa sana.
Wanakuchukulia kawaida sana mchungaji.
Wanachukulia. Na mimi nimejiweka wanichukulie, ila makucha yangu sijawahi kuyaonyesha.
Kawaida.
Sasa nataka nionyeshe makucha yangu kwamba mimi Simba sikuja kwa bahati mbaya. Simba mimi nimeagizwa nije Simba nifanye kazi niimalize. Kwa nini watu wanataka kuharibu image ya Simba? Mimi nasimama nyuma mbadala wa Simba. Kwa nini mtu anataka aharibu image ya Simba? Mtu anavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba. Umekuona wapi hiyo kitu? Kwani usipovaa jezi kuna mtu atakulazimisha?
Hapo anaiponda Simba.
Yaani mtu kavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba. Kama huwezi kuzungumza si unyamaze. Kwani unalazimishwa? Kwa hiyo narudia tena, kuanzia tarehe 1 yoyote ambaye atakuwa anavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba, mimi nitakuwa nadili naye. Nitadili naye mpaka hatavaa jezi. Ndio mtasema mchungaji ana nguvu au hana nguvu. Mimi nina nguvu vile vile. Usinichukulie hivyo kwa nikichukulia poa. Au kwa sababu naona labda naongea nao, nakaa nao wananichukulia kawaida tu. Sijaamua kuonyesha nguvu nilizonazo na maarifa na uwezo nilionao mimi. Haiwezekani si mtu anavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba.
Hichi kitu mchungaji kinakukera sana mchungaji.
Kinanikera na kinaniuma.
Kwa nini?
Namba 1. Kama umeamua kuisema Simba, usivae jezi ya Simba. Kwa sababu ukivaa jezi ya Simba tayari umevaa uhalisia wa Simba. Alafu yaani sasa na mtu yuko nyumbani kwao alafu anapatukana nyumbani kwao. Hata Mungu hapendi. Wewe unaitwa unafiki. Utavaza jezi ya Simba afu uiponde Simba. Narudia tena, mimi nasema hii kiupole. Hawajanijua vizuri. Nasema hivi, na watu wataniuliza wewe kama nani? Utanijua kama mimi kama nani? Nasema hivi, nisimuone shabiki wa Simba kavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba. Kama unataka kuiponda Simba, vua jezi ya Simba. Ponda unavyotaka wewe. Mbona mtu wa Yanga mimi siwezi kumlalamikia?
Ina maana hao wanakuwa kama mamluki hivi mchungaji.
Mtu amevaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba kwa lipi? Sasa wao wanataka tuweke bato mimi na wao. Na mimi nalianzisha bato mimi na wao. Alafu tuone mwisho nani atashinda.
Vita hiyo mchungaji.
Nasema hivi ndio wajue watoto tuone mimi na wao nani atashinda. Ya. Kwa sababu siku zote wananichukulia poa.
Mchungaji.
Sasa nataka niwaelekeze sasa kunako leo kwenda. Nasema yoyote nitakayemuona, yani kuanzia leo natoa rai hiyo. Tena uandike wewe mwandishi wa habari kwa herufi kubwa. Yoyote atakayevaa jezi ya Simba alafu akaiponda Simba, labda niwe mchungaji sipo.
We.
Nazungumza hivyo. Na nimewapa kuanzia tarehe 1 na kuendelea.
Mwezi wa 4 hiyo.
Na hutaona anavaa jezi tena.
Mchungaji, hebu wataje kwa majina kidogo tuwafahamu kwa majina yao.
Nasema mimi sitaji kwa majina mtu. Mimi nishasema nimemaliza.
Ina maana wao wanajitambua.
Nasema nimesema nimemaliza.
Wanajitambua wao.
Sijui. Mimi swala langu mimi nimeshalisema mwenye masikio na asikie.
Umemaliza.
Yeah.
Mchungaji, kama atakaidi
Hujanielewa ninachozungumza? Nasema mwenye masikio na asikie.
na asikie.
Na kama unaona kama mimi vipi, wewe endelea kuvaa jezi ya Simba, afu iponde Simba.